Unaangalia Juu Media.
Uwanja unavyoenda kulingana na progress ya ambayo sisi tunakuwa tuna work plan ambayo tunaitumia kuangalia ile progress yetu kama tupo ndani au tupo nje ya muda. Lakini ukiangalia kwa mujibu wa progress ile master plan ambayo tunaitumia, tupo ndani ya muda. Tukizingatia hata ukiangalia uwanja wetu utaona activities nyingi zishasonga mbele. Tuko mbele ya muda kwa wiki moja maana kiuhalisia. Maana ukiangalia ukarabati wa uwanja uko mbele zaidi, tushaanza masuala ya foundation kwa ajili ya roof. Kwa hiyo we expect Januari sherehe za Mapinduzi uwanja utafunguliwa bila shaka kwa wananchi wote, Wazanzibari wote, pamoja na rais tumhakikishie kwamba uwanja utakamilika ndani ya muda wa Disemba.
Uwanja ukikamilika utakuwa na tofauti ipi na Amani ile na Amani hii mpya?
Ukiangalia maana yake na ukiangalia vile vigezo vya FIFA ndio vinavyozingatiwa katika uwanja huu, maana yake fikia hatua na sie uwanja wetu uweze kuchezwa mechi za kimataifa, ndio lengo kuu.
We already reached 43% for the renovation of the construction of that stadium. Now we already done to finish tribune extension and roof foundations right now. And end of that month, the roof still works. We're gonna start because the material of that columns, it will come here in the end of that month. The installation of that mobilization to start end of the month. And we are keeping to our time, to our also our schedule now to ahead of the 1 week. Now we are expecting to finish that project, the renovation, in the December on the time. Tutamaliza kwa wakati.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.